Akisaidiwa na TOC wake Koplo Hassan Kasim Juma. Mheshimiwa mgeni rasmi, section mbili hizi zimeunda umbo la double file kwa lengo la kumpoteza adui pindi atakapowaona asiweze kuwagundua nguvu yao ni kubwa kiasi gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo unachokiona mbele yako ni kitendo cha kulala chini na kucrawl. Kitendo hichi kinaashiria kwamba section zote mbili zimepigwa na section commander kutoa amri za mapigo kubadilisha umbo kutoka katika double file kuwa katika standing line, yaani mstari mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo unachokiona hivi sasa ni kitendo cha kupiga goti. Kitendo hiki kinaashiria kwamba kumpoteza adui katika target pindi akiwashambulia asiweze kumaliza kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa section commander ameshatoa amri kwa TOC wake kwa section ya Bravo isonge mbele na kumshambulia adui. Mheshimiwa ametoa amri ya section zote kurudi nyuma kwa ajili ya kujipanga upya baada ya kugundua nguvu ya adui ni kubwa tofauti na nguvu yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachofuata hivi sasa ni kitendo cha kushambulia wakiwa wamesimama na kukiplow, yaani kupunguza kimo. Hii ni ishara ya kwamba kuweza kumuona adui na baada ya kugundua tekniki yake ya mwanzo na kuweza kummaliza kwa haraka. Kitendo unachokiona hivi sasa mbele yako ni kitendo cha kupiga goti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo hiki ni kitendo cha kupunguza umbo na kuweza kumtoa target adui pindi akiwashambulia na wao waweze kummaliza kwa wepesi na kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo unachokiona mbele yako ni kitendo cha kuroli kulia. Kitendo hiki kinaashiria kwamba kuongeza nguvu kulia kwa kuweza kummaliza adui kwa haraka. Na kitendo kinachofuata cha kuroli kushoto, kitendo hichi kinaashiria kwamba kuweza kummaliza adui na kuongeza nguvu upande wa kushoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa section commander ameshatoa amri section zote mbili kupiga goti na kumshambulia kama kuna majeruhi yoyote ambaye amesalia kuweza kummaliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kikundi kinatoka uwanjani kama kinavyotoka katika mapigano, huku akiwa adui asiwatambue kuwa wametoka uwanjani, huku wakiwa wamejilinda. Kitendo hichi kwa kitaalamu tunakiita fire and cover. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo hichi kinafanya kazi zake usiku na mchana. Pia kitengo hichi kipo tayari kufanya majukumu yake usiku na mchana.